I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
Unatajwa kama mwanzo na mwisho wa enzi. Huenda safari ya kuhudumu kama naibu rais imefika ukomo. Ulibaki kama muhimili wa kuutegemea, lakini maamuzi yake yameacha simanzi na majonzi, japo anayo nafasi ya kujipanga na kuanza upya. Siasa zao ni miongoni mwa siasa zinazoaminika kuwa na taswira tofauti kwa mataifa mengi, hususa yale wanayofanana nayo katika vinasaba. Tangu enzi za babu akiwa na rafiki mkubwa wakilipambania shamba hili kabla ya kutofautiana katika umiliki. Nafasi ya kuwa msaidizi wa bwana shamba katika shamba hili kwa miaka mingi imekuwa na mvutano pale ambapo bwana shamba anapotofautiana na msaidizi wake, japo hati za makubaliano zinasalia kuwaweka pamoja. Shamba hili lililo mashariki mwa shamba kubwa la Afrika linatajwa kuwa na mazao mengi na thamani kubwa kuliko mashamba yote yanayopatikana mashariki mwa shamba la Afrika. Licha ya thamani yake, usimamizi wa shamba hilo umekuwa ukikumbwa na misukosuko katika siku za hivi karibuni. Miezi kadhaa iliyopita, watoto, ndugu, jamaa na marafiki walitoa kihoja cha mwaka pale ambapo msimamizi mkuu pamoja na wasaidizi wake walipotaka kuweka mikakati mipya ya uendeshaji wa shamba hilo, kitendo kilichosababisha vurugu ndani ya shamba hilo na hata baadhi ya mavuno na mazao ya shamba hilo kuharibiwa na wanandugu. Ni sakata hili linatajwa kuwa sababu ya kuzidisha uhasama kati ya msimamizi mkuu wa shamba na msaidizi wake, kitendo kilichosababisha wazee wa baraza kuanza kufikiria namna ya kumwondoa msaidizi wa bwana shamba katika nafasi hiyo, jambo ambalo lilikuwa na mvutano mkubwa japo lilifanikiwa. Hii ni taswira ya siasa za Kenya na sarakasi zake, ambapo hii leo naibu mpya wa rais nchini Kenya ameapishwa ikiwa ni wiki mbili baada ya mtangulizi wake kuondolewa mamlakani kupitia muswada wa bunge wa kutokuwa na imani naye.
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua maarufu kama Riggy G aliondolewa mamlakani baada ya hoja takriban 11 kumhusu kuwasilishwa katika bunge la kitaifa na bunge la Senate kuhusiana na tuhuma za ufisadi na kuchochea mgawanyiko wa kikabila. Na sasa Profesa Kithure Kindiki, waziri wa zamani wa mambo ya ndani, ameapishwa katika hafla iliyofanyika jijini Nairobi na kuhudhuriwa na maafisa wa serikali na wanadiplomasia wa Magharibi miongoni mwa wageni wengine.
Having finished with gratitude, Your Excellency, I'll say two things before I invite you. The first is to affirm that throughout my journey, culminating with this moment, I have come to believe that Kenya is the country of possibility.
Kuapishwa kwake kuliidhinishwa na mahakama Oktoba 31 siku ya Alhamisi baada ya maagizo yaliyokuwa yametolewa kusitisha tukio hilo kuondolewa. Hii ni licha ya kesi inayoendelea mahakamani kupinga kuvuliwa madaraka kwa naibu rais wa awali Rigathi Gachagua. Kindiki ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani anachukua wadhifa wa naibu wa rais katika wakati ambapo kuna matukio mengi ya watu kukamatwa kiholela na wengine kutoweka nchini Kenya, hali ambayo imewatia hofu wanadiplomasia wa Magharibi na mashirika ya haki za kibinadamu. Taifa hilo licha ya kuwa taifa lililo na uchumi mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sasa inakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na kupanda kwa gharama ya maisha na nyongeza ya kodi mpya zilizoanza kutekelezwa Novemba mosi.
Akizungumza kwa hisia kali katika hafla ya kuapishwa kwa naibu rais mpya Profesa Kithure Kindiki, rais wa taifa hilo Daktari William Samoei Ruto ameeleza alivyojikuta kama mtu wa sauti ya upweke ndani ya serikali, akifafanua kwamba alikosa msaada wa kutosha kufikisha vizuri programu za utawala wake kwa wananchi. Ruto amemsifu Kindiki kwa uwezo wake wa kiakili na ufasaha wa maneno, akisema anahitaji sauti yake, anahitaji akili yake kumsaidia na yeye pamoja na mawaziri kueleza na kuwasilisha kwa wananchi mambo watakayofanya kama serikali. Aidha, Rais Ruto amesisitiza kuwa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita alibaki kuwa msemaji pekee wa mipango ya serikali yake, akidai kutoa sauti ya upweke katika serikali anapotaka kuzungumza programu na kufafanua kazi zinazofanywa na serikali. Katika ombi la moja kwa moja kwa Kindiki, Rais Ruto ameonyesha imani yake kwa uwezo wa naibu wake huyo mpya kukidhi nafasi ambayo anahisi haikutekelezwa vyema hapo awali, aliposema yeye ni mfasaha ndugu yangu, wewe ni mwerevu ndugu yangu, na nina imani kwamba utafanya kile ambacho nimekikosa kwa miaka 2 iliyopita. Anajua ataweza kufanya hivyo.
Professor, my young brother, let me call you Abraham K or Abra K. Welcome to the service of this great nation, Kenya. And let me say this. I have heard you clearly when you took your oath of office and the oath for the due execution of your responsibilities as Deputy President. You have said two fundamental things in your oath. Kenyans were listening. I too was listening. You said that you will serve the people of Kenya and the Republic of Kenya.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais William Samoei Ruto kudokeza miongoni mwa mambo yaliyosababisha mfarakano na naibu wake tangu mashambulizi ya kisiasa yaliyopelekea kuondolewa kwa Gachagua madarakani yalipoanza. Profesa Kithure Kindiki anaingia mamlakani huku wengi wa vijana na raia nchini humo wakinyoshea kidole serikali iliyo chini ya Rais Daktari William Samoei Ruto kwa kushindwa kushughulikia mambo ya msingi yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Kazi kubwa kwa sasa kwa viongozi hawa wawili ni kuona kama wanaweza kurudisha imani ya wananchi juu ya serikali iliyoko mamlakani, hususa kwa kutekeleza yale yaliyotarajiwa na kuhubiriwa kabla ya serikali hii kuingia mamlakani. Jina langu ni Dennis Samora.